تحية الإسلام وتحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia sisi ni wenye kufika Ijumaa kama hii. Ikhwatul iman, ni dunia imefika wakati mwezi ama mwaka imekuwa kama mwezi na mwezi imekuwa kama wiki. Ikhwatul iman, na wiki ikawa ni kama masaa na masaa, ikhwatul iman, ikuwe ni kama makaratasi ambaye kwamba imechomwa na moto, inayeyuka haraka, inaondoka. Hakuna yoyote ambaye kwamba, ikhwatul iman, anajua atalifika saa 10 ama saa 8 ambaye kwamba iko mbele yetu. Hakuna yoyote ndani ya mwanadamu atakayejua ama anayejua wakati ambaye kwamba iko mbele yake. Ni wakati, ikhwatul iman, ni chombo ambacho kwamba ni muhimu katika maisha ya mwanadamu, imejenga maisha ya mwanadamu, ikhwatul iman, katika dunia ni saa. Angalia leo hii mwanadamu akiulizwa ni kitu gani ghali kwako wewe, ni kitu gani muhimu kwako wewe ewe mwanadamu, kila mtu ako na jibu yake. Anasema kitu muhimu juu yangu, juu ya ulimwengu ya dunia, mimi nataka mali ni muhimu kwangu mimi. Kuna mwingine atasema juu ya mgongo wa dunia, Allah subhanahu wa ta'ala akinipea siha, afya njema, nitembee bila kugonjeka miaka baada ya miaka, basi mimi nimetosheka, hiyo ni ghali kwangu na inanitosha. Kuna mwingine atasema, ikhwatul iman, nikipata watoto hiyo ni tosha kwangu mimi. Na mwingine atakwambia nikipata kipenzi changu mwanamke mzuri, ikhwatul imani, hiyo ni ghali na inatosha katika maisha yangu. Lakini jawabu yote hakuna kitu kama hiyo. Kitu ghali ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika sunna yake, ikhwatul iman, ni alwaqti, kitu ghali, kitu ambaye kwamba, ikhwatul iman, huwezi ukanunua, huwezi ukauza, ni wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekupea. Angalia juu ya hii wakati, nguzo tano ya dini ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala akaweka. Angalia nguzo ya sala, ikhwatul iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hii swala aliyofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake, juu ya mu'min, juu ya Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka wakati yake, wakati maalum, kitaban mawquta. Huwezi ukaamuka ukasali dhuhur saa 4 mchana, haiwezekani. Huwezi ukaamuka tu ukasali salatu subuhi saa 2 jua imechomoza. Huwezi ukasali salatu al-asr jua isha lala. Ikhwatul iman, Mwenyezi Mungu akajalia isala ikawa ni wakati maalum na ni wakati, ikhwatul iman, ni nguzo ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia juu ya wakati kuonesha umuhimu wa wakati. Angalia nguzo ya somo Ramadhan ama somo ambaye kwamba tunafunga, ikhwatul iman, katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Kisha aya iliyofuata Allah subhanahu wa ta'ala akaanza na ayyaman ma'dudat, siku chache.
Ni siku 30 Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha huyu Muislamu afunge. Ni siku ya kufunga, siku ya kwanza 30 ikifika unajiuliza imeishaje Ramadhani, imeondoka. Ayyaman ma'dudat, wakati ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipanga ni maalumu na ni chache. Ikhwatul iman, hii ni nguzo ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka juu ya wakati kutuonesha sisi umuhimu wa wakati. Ikhwatul iman, angalia haji, yoyote ambaye kwamba ataenda haji na akose yaumul Arafa, ikhwatul iman, haji yake hakuna. Alhajju Arafa, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, muda mfupi, muda kifupi, ikhwatul iman, kusimama katika kikao ya Arafa, ikhwatul iman, ukikosa haji yako imekosekana. You have not performed pilgrimage, ikhwatul iman, kwa sababu ya kukosa ile wakati ya Arafa, kusimama katika ile uwanja, haji yako imekuwa batil, huna haji tena. Hii ni kuonesha umuhimu wa wakati. Ikhwatul iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia azakat, kwa yule ambaye kwamba anajitosha, kwa yule ako na mali, kwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia ako nazo. Angalia mpaka hii zaka ama mali yake ifike, idha hala alayhi alhaul, mtu aweze akaamuka leo anatoa zaka, anaamuka kesho hakuna, mpaka izungukie miaka mzima. Idha hala alayhi alhaul, umeweka kitu pahali, mwaka ikizungukia ndio unaambiwa sharti utoe mali kama hiyo zaka ndani yake. Na hii ni mwaka mzima, ikhwatul iman, na ndani yake iko wakati. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha umuhimu wa wakati katika nguzo zote ya Uislamu, ikhwatul iman. Angalia yaumul qiyama, ikhwatul iman, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kulihukumu wanadamu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wengine wataingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wengine wataingia katika moto ya Jahannam. Wale watakaochoma katika moto wa Jahannam, angalia wanajuta nini? Wanajuta nini juu ya ulimwengu wa dunia waliopoteza, ikhwatul iman, wakichomeka ndani ya moto Jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wahum yastarikhuna fiha, hakuna starehe ndani ya moto Jahannam, ikhwatul iman. Wanapiga kelele kwa sababu wanachomwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni shida, uchungu wanaosikia, wanapiga ndani kelele ndani ya moto wa Jahannam. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Angalia wanamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala nini? Rabbana akhrijna, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeteseka na adhabu kama hii, tumechomeka, adhabu ni nzito. Ya Rabbi, ya Allah, ututoe ndani ya moto Jahannam. Wafanye nini? Kadaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imepita, hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imepita, utachomeka imma milele na milele, ama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ni mwenye kuondoka katika moto kama hiyo. Wanaomba nini, ikhwatul iman? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ututoe katika moto wa Jahannam, tufanye amali ambayo kwamba hatujafanya juu ya ulimwengu wa dunia, kwa sababu ni wakati wamepoteza, ni muda yao wamepoteza, wamepotea ndani ya ulimwengu wa ikhwatul iman. Ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakapia mgongo Mwenyezi Mungu, wanamwomba ya Rabbi, ya Allah, uturudishe angalau siku moja, masaa moja kwa ulimwengu, ikhwatul iman, ili tuweze kufanya ibada. Angalia wanajibiwa na nini na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir, hatukuwapea nyinyi umri. Ni miaka 20 Mwenyezi Mungu amekupea, ni miaka 30 Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupea, miaka 40, 50, 90. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatukuacha sisi bure bilashi, ametupea sisi umri, akatuteremshia Watu ambaye kwamba wataenda kutuongeza katika njia yake, ambaye kwamba ni anbiya alayhi salatu wassalam, wakakuja na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukalinganiwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe ukapuuza. Mwenyezi Mungu anakuambia faduku fama lidhalimina min nasir, basi onja hii moto ya Jahannam, kwa sababu leo hii hakuna kuokolewa kwa wale ambaye kwamba wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nusra yoyote ambayo kwa utapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, wanajuta juu ya masaa ya wakati ambaye kwamba wamepoteza juu ya ulimwengu ya dunia. Unajua mwanadamu atajua kitu ama tamani ya kitu, tamani ya hii saa tutajua ikhwatul iman, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuondolea sisi rehma kama hii. Hawa ni watu wa moto Jahannam, wanapiga kelele, wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awarudishe angalau juu ya mgongo wa dunia masaa moja, ili waweze kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia wale ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawatoa roho yao, wale walikuwa watu wa moto wa Jahannam, lakini tukiwa juu ya kitanda yetu ya sakratul maut, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatutoa roho, angalia wanasema nini watu ambao kwamba wamepoteza wakati yao juu ya dunia. Ikhwatul iman, hatta idha, Mwenyezi Mungu anatuambia ikhwatul iman, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'amli a'mala salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Huyu ni mtu aliyepoteza wakati yake, ni mtu ambaye kwamba hakujua thamani ya wakati yake, hakujua kutumia wakati yake akiwa na uhai, akiwa na afya. Ikhwatul iman, Mwenyezi Mungu anamtoa roho yake, anaoneshwa imma ni mlango ya janna amefunguliwa au mlango ya moto amefunguliwa. Ikhwatul iman, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anajua mbele yake ni kubaya,